Ukiniuliza niko wapi, nitakwambia niko Mlimani City Mall. Ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, naizungumzia miaka 20 ya Lady Jay Dee, ndo tayari imekwisha wadia. Wageni waliko mbalimbali wameendelea kumiminika mahali hapa, and of course Global TV iko mahali hapa kuhakikisha kwamba unapata kila taarifa ambayo itakuwa inaonekana hapa, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera yuko my man Jimmy Jimmy kuhakikisha kwamba anakuletea kila tukio ambalo litakuwa linafanyika hapa, lakini pia bila kusahau muonekano wangu wa makeup nimefanyiwa na Whitney Touches, yuko pale Sinza Palestina. Ukitaka kufika pale unaweza ukasogea pale ama ukanicheki mimi tu nitakuweka pale ili kuweza kupata makeup safi kama hii hapa. Bila kusahau kwamba siku hii ya leo kutakuwa kuna show kali, lakini pia kutakuwa kuna uzinduzi wa vitu vingi sana, lakini pia utapata kuona performance tofauti tofauti za wasanii. So usiende mbali, sogea karibu na TV yako ili kuweza kujionea yote hayo yanaletwa kwako na Global Online TV. Of course I go by the name Lady T. Yes. Nilikwambia kuwa huu ni moja kati ya usiku wa mavocalist, na nilivyokuambia hivyo basi nakuomba usikatae kabisa. Tayari hii ni miaka 20 ya Lady Jay Dee, lakini pia tunapata kuona wageni waalikwa na wasanii mbalimbali. Pembeni yangu hapa yuko Mwasiti. You already know what it is. Huko ndani itakuwaje? Habari yako?
Alhamdulillah.
Umependeza?
Asante.
Mashaallah.
Asante, nashukuru sana.
Nini siri ya kuendelea kuwa msichana, kuwa mdada, kuwa sijui nisemeje, lakini umenielewa.
Mazoezi na kula tu vizuri basi. Sio mtu wa junk food. Ni mtu fulani hivi wa kula vitu fulani hivi vya afya zaidi. Na pia Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli.
Huyo anatakiwa ashukuriwe kwa kila jambo.
By the way, nani ambaye amekudesignia leo nguo yako? Umependeza?
Okay, anaitwa Spacious. Yeah. Spacious na kapata tabu na mimi lakini kanivisha bila kupenda.
Sawa. Wewe ni moja kati ya wanamuziki wa mwanzoni kabisa wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya wanamuziki ambao wameinspire pia watu wengi. Leo tuko kwenye miaka 20 ya Lady Jay Dee, naye pia ni msanii mkubwa kama wewe. Tunaweza tukasema unamzungumziaje uwepo wako hapa, pia unamaanisha nini?
Ukubwa wa Jide ni ukubwa haswa, na mimi siwezi kujifananisha na Jide, lakini ni watu ambao wao pia wameniinspire mimi. Kwa hiyo niko hapa leo kwa sababu pia niko inspired na Jide, lakini pia mimi ni mdogo wake ambaye moja mbili tatu namfikishia, we discuss na tunapata solution hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi yeye ni mfano. Mimi bado na miaka yangu kama 7 mbele sijui ili nifikishe 20, so obvious mimi ni mdogo sana sana kwake kisanaa. Yeah, yeye ni dada mkubwa. Mimi napenda kumuita dada mkubwa. Yeah.
Unaweza ukashare na sisi moment yote ile ya kimuziki ama ya safari ya muziki yote ambayo ilikutanisha wewe na yeye, ambapo kwenye uso wako hautakuja kuisahau?
Siwezi kusahau kwa sababu ni mtu wa kwanza aliyeniamini akaweza kufanya collab na mimi wakati niko mdogo kabisa 2007. Kukubali kukaa kwenye albamu yangu kwa mara ya kwanza alikuwa ni Jide. Mtu wa pili alikuwa ni Chidi. Kwa hiyo kwangu mimi Jide aliniamini before hata mtu yoyote yule hajaniamini kwenye industry na kusema okay Mwasiti, hebu ngoja tufanye hii kazi. Yeah. Alikuja studio mwenyewe akafanya kile kitu mwenyewe, so na appreciate hiyo mpaka Mungu atakaposema sasa lala. Yeah.
Unatamani ni kitu gani kiigwe kwa wasanii ambao wanachipukia ama wanaofanya kazi kwa sasa hivi kutoka kwake, ambacho nahisi wakiwa nacho atafika mbali zaidi kama jinsi ambavyo yeye hapa anatimiza miaka 20?
Discipline. Discipline ndio kila kitu. Unajua mpaka leo sisi tunamheshimu Jide kwa sababu Jide aliamua kufanya haya yawe maisha ya muziki, haya yawe maisha yake binafsi. Hicho ndio ambacho kinamfanya Jide mpaka kesho kutwa anakuwa ni mfano wa kuigwa na watu wengi sana, vijana wengi sana. So kwangu mimi ningependa kuambia sana wadogo zetu wa kike wanaofuatia ni kwamba discipline ndio kila kitu. Just make sure kwamba unafanya chochote lakini discipline inaanza after talent yako iko hapo. Kwa sababu hata unaweza kuwa na talent kubwa, kama una discipline watu hawawezi kukuheshimu hata kidogo. Yeah.
Sasa mimi nikushukuru sana, uende ukaenjoy na utaperform.
Nikafanye kazi, nikafanye kazi.
Utaperform?
Naenda kufanya kazi.
Oh yeah?
Mimi sija kuenjoy Mwayego. Wewe kuja kufanya kazi.
Basi wacha tukashuhudie kazi.
Shukrani sana.
Hongera sana.
Shukrani mno.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.